Unasikia mama watoto? Leo hii nimetoka kwa ule mtani wangu.
Ndio.
Mtani wetu kwenda kuchukua mbegu.
Sasa.
Kwenda kutafuta mbegu, akaniambia atanipatia mizigo miwili. Mizigo ya tembele na mizigo ya mihogo. Unajua jua kali tena. Unaona eh? Akanambia mbegu mimi nitakupa lakini njoo kesho. Kwa hiyo kesho mimi nitapata mbegu mizigo miwili.
Kwa hiyo mizigo miwili itatosha?
Tutaangalia pale pale baki pameangalia kipande pale bakia kipande gani? Unajua kama moja inaingia mbegu kama 300 hivi au sio?
Ama midogo basi tu mkaongeze mzigo mmoja.
Sasa tutaangalia baadaye kupata miwili.
Baada ya kupanda.
Patakapo baki tutaangalia. Mimize mjukuu wako tena maana jua
Wewe nani mjukuu wangu twanga haraka haraka hapa dada yako kaenda kutafuta mboga, si majani gani atatafuta, labda si majani ya kunde, mboga yenyewe shida.
Mjukuu wangu unasikia bibi yako anavyokuambia eh?
Ndio.
Fanya haraka haraka jua niingie ili.
Karibu mama.
Karibu mama.
Karibu mama. Mbona mbio mbio hivyo?
Mama Majonzi anataka kunipiga bila sababu. Ndio nimekimbilia huku.
Kwa sababu haina sababu yoyote.
Yaani bila sababu mimi sijamfanya kitu chochote.
Mama watoto usisikie maneno ya mwanao. Msema peke na sheria. Hawezi kumpiga hivi hivi bila sababu yote. Yule mzee mwaka ngapi tunaishi naye? Sema ukweli kabisa mtoto wangu.
Mimi ndo nasema sijafanya kitu chochote, mbona mniamini?
Mwanangu usiseme hivyo, mara nyingine huyo ana yake tu hayo.
Yule mwendawazimu basi mimi nitachukua simu hapa nitazungumza na baba mkwe. Kesho atakuja hapa maneno tutazungumza.
Afadhali hayo, bora apigiwe simu hadi hapo tujue moja. Kama na sababu na yeye akakosea atakuja kusema.
Marhaba.
Anasumbua mwanangu nani jioni hii yote jua limekucha na kimbia kimbia na kuwa. Karibu baba.
Asante sana mama. Baba yupo wapi?
Baba yako katoka kenda shamba kenda kupanda mbegu.
Alinipigia simu ananiambia kwamba anahitajika na ndo nimefika.
Na kwa kuwa jana kiwako kaja mbio mbio mpaka hapa. Pamoja tatizo nini? Nikasema mimi nataka kupigwa na mume wangu. Naeleka tatizo alieleweki sababu ya kukupigia simu.
Aha. Kiukweli kabisa mama, mke wangu amenikosea.
Kaukosea.
Na kwa mwanaume aina yote yule hawezi kuridhika na vitendo ambavyo anafanya mke wangu.
Tatizo liko wapi?
Tatizo labda nimjibie. Kitu ambacho nifanya. Najua hawezi kusimulia, hawezi kwa aibu hawezi kusimulia. Wasikia bwana. Huyo mke wangu. Wewe unajua mke wa mtu? Unajua uchungu wa mke wa mtu?
Siwezi kujua
kwa hiyo wewe ulipotoka kule unitoa mimba barani kunileta huku ili uonyeshe kama kidume sana, si ndio?
Hapana, mwanamke hana namba kwa sababu wanawake wako wengi. Sasa mimi nilichukua mwanamke sijajua kama mke wangu.
Kwa hiyo wanawake wako wengi ndio mke wangu, si ndio? Sio la kipumbavu, si umeelewa?
Sijajua, mtu anajua anaweza kufanya kitu bila kujua. Mtu anaweza kufanya kitu bila kujua. Hawezi kufanya kitu bila kujua.
Wewe sogea. Sogea, sinakuita. Sogea! Sikiliza.
Nisamehe mume wangu.
Blaza, sikiliza. Nakusikiliza, umeelewa? Usaidie dharau ujue. Umeelewa?
Sehemu sio.
Ah, sikiliza, so sehemu sio. Usaidie dharau ujue. Wewe uchungu mke mtu unaujua? Hata baada kipumbavu.
Mimi siwezi
Hata baada kipumbavu nakuuliza. Ni hivyo tu mama.
Wewe mwanangu umekuwaje? Kwanza mwanaume huwezi ukampata kama wewe kuvumilia mambo kama haya. Unajua na imani kweli. Mambo hayo aibu. Mzee mama yako unaponiona baba yako unapoishi sijafumaniwa hata siku moja.
Lakini mama, hayo yote yalotokea, mimi nimemsamehe mke wangu.
Umemsamehe?
Nimemsamehe mke wangu. Naomba mke wangu niende naye nyumbani.
Sawa. Mwanangu, hayo maneno tena usirudie tena. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo ndo hapo mwanzo na mwisho, usirudie tena.
Sawa, nimekusikia.
Sasa mama, mimi nimekuja mara moja kwa sababu pikipiki yenu imepaki bondeni kule usafiri wangu, si unajua? Pale kati pale chini pamejaa maji pale. Kwa hiyo kuvuka hapavukiki hata kidogo na pikipiki hapo.
Pamejaa maji hapo.
Kwa inabidi niwahi. Kwa hiyo mimi simsubiri baba. Utakuja kumpa taarifa kwamba mimi nilifika.
Mimi nitakuja kumpa taarifa. Nitakuja kumweleza.
Utamsalimia basi mama. Haya.
Salimia wajukuu zangu.
Mama, mimi naenda.
Haya sawa.
Haya, wasalimia wajukuu zangu.
Sikiza mke wangu. Kwa kitendo ulichokifanya na kitendo cha aibu. Mtaa mzima, kijiji kizima, kila mtu atuongelea sisi. Majonzi mke majonzi, majonzi mke majonzi. Kwa nini mke wangu? Kwa nini nitia aibu? Nimekuja nyumbani kwa wazazi, nimekusamehe. Japokuwa hujaniomba msamaha mke wangu. Lakini nimekusamehe kwa sababu nakupenda na upendo wa dhati na wewe. Naomba tabia sijakajirudia tena, tusipate na aibu.
Mimi nimekusikia na nimekuelewa. Na nakuahidi haitajirudia tena.
Kweli. Lakini nimeumia sana ujue mke wangu.
Pole.
Kwa utarudia tena.
Si nimeshakuahidi jamani.
Basi sawa.
Tamba tamba tiase kwa Bwana Mungu tase utane ukagone. Tamba tiase kwa Bwana Mungu. Haya, nikikumbuka kazi zangu, nyimbo zangu nilizokuwa naziimba toka zamani na wenzangu niliokuwa naimba nao wamekwenda mbele ya haki maskini ya Mungu. Ngoja sasa funge funge makuti yangu niondoke nimpelekee matoto yangu, jua imekutwa hii.
Ah, babu tu unaleta mikuti tu.
Sasa mimi nimeenda, kwani viungo vilikwisha na bado tunavihitaji. Kwanza bibi yako yuko wapi?
Bibi uko hapa kananyoka sasa hivi kamba huko.
Amekwenda wapi? Nyamuruge! Wewe mke wangu wewe! Mama watoto!
Oh!
Ai, njoo bwana upokee makuta bwana.
Haya, nakuja.
Nimechoka, njoo bwana.
Bwana najua tena mimi yenyewe hamna.
Yaani mwanamume akaenda kutafuta
Kidogo kidogo.
nimeleta makuti mengine ya watoto. Sawa, nimemkuta mjukuu wako anasema wewe.
Anasuka. Kwa hiyo naongeza mizigo.
Utaongezea mengine hayo. Bwana nimechoka kweli.
Umechoka kweli? Pole. Ndo kazi.
Nimechoka kweli.
Umechoka kweli?
Nimetoka mbali.
Mbali.
Makuti yenyewe nimepata karibu na Lukwale. Wewe wewe.
Hapo makuta hesabu ya shida.
Ai bwana nimechoka.
No, pole mume wangu.
Hapa niko nyuko nyingi.
Hapo tena ndugu wetu ndo anasuka suka tena kapata viungo sijui vingapi.
Aya, suka wewe Saumu. Viungo hivyo. Tapata sentimita
Ndio tuwezeke nyumba yetu.
Nimechoka kweli nakwambia. Huko ndiko kwenda kutafuta makuti mbali sana.
Umechoka? Mbali kweli kweli, pole kwa nikunyoshe mume wangu.
No.
Na pole.
Momo.
Pole kweli, ndio kwa mbali kwenyewe huko.
Aya. Karibu na Lukwale, mbali sana.
Ndio kupata viungo nyana sasa hivi viungo vyenyewe ni za tabu. Ainuka tena.
Mbali peli mbali.
Mambo
Poa, niambie.
fresh. Kwanza viazi yuko wapi?
Muuza viazi kaenda kumpa change huko.
Mbona kapa?
Mimi mkazi wa hapa hapa mke Majonzi.
Kama namba yako ya simu basi.
Yaani line yangu mimi mpya, wala namba sijaweka kichwani. Na simu yenyewe nimeacha chaji.
Ukibahatika kuja siku nyingine bebe basi.
Poa, wewe nitafute kwa tochi.
Njoo. Dogo mambo.
Poa.
Si unamjua Majonzi?
Aya ndio.
Nenda pale kwake utamkuta mkewe. Kaniitie mara moja.
Siwezi nikaenda kumuita mimi nitoke hapa niende nikamwite mke wa mtu afu nikuitie wewe. Mimi nitakuta kesi afu mwenyewe akishakuja kujua unafikiri atakuja kufuatwa nani wa kwanza.
Nitakupa 2000 mdogo wangu.
Sikiliza. Sina shida hela yako. Mimi sio kwa hadi. Fuata yako na mimi nifuate yangu, achana na mimi.